Malumbano ya hoja wiki hii yanakuja na mada isemayo ushiriki na ushirikishwaji wa wananchi katika mchakato wa katiba mpya. Je, nini haki na wajibu wa vijana?
Ni Alhamis saa 3 usiku kupitia vituo vyako bora vya ITV Radio 1 na Capital Radio. Usikose.
Kwa wale wote wanaotaka kuja studio kushiriki kipindi mubashara, fika ITV Mikocheni siku ya Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku. Pia unaweza kushiriki kwa kupiga simu studio kwa namba ya simu 0767444701 au kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube na Instagram ITV Tanzania.
Malumbano ya hoja yanapatikana mubashara kupitia Facebook at ITV Tanzania na YouTube ITV Tanzania.
Marudio ya kipindi hiki utayapata Ijumaa saa 4 kamili usiku katika kituo chako cha Capital TV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Ni mwaka mwingine tena na Sabasaba nyingine tena ya mwaka 2023. Kama kawaida, vituo vyako bora vya ITV, Radio 1, Capital Television na Capital Radio wanakuletea punguzo kubwa la bei. Kwa matangazo television, nunua matangazo manne ya sekunde 30 kwa shilingi 500,000 tu. Kwa upande wa radio, matangazo madogo madogo yani casual advert 4 kwa shilingi 100,000 tu. Ofa hii inahusisha pia vipindi vya dakika 5 na 10 kwenye TV na Branto kwenye radio. Kwa maelezo zaidi wasiliana na idara masoko ITV kwa simu namba 0658777144 au 0676777147. Ofa hii ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Wahi sasa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Je, wewe ni mtaalamu wa mauzo na masoko ya kidijitali? Je, unajua na kufahamu uuzaji na utafutaji wa masoko ya matangazo ya biashara kwa ajili ya mitandao ya kijamii? Kama una sifa hizi, basi vituo vya ITV, Radio 1, Capital TV na Capital Radio vinakutafuta ili vifanye kazi na wewe. Tuandikie maombi yako ukiambatanisha na vyeti vyako ukielezea sifa za ubora wa kazi zako kupitia barua pepe ya itv@ipp.co.tz. Mwisho wa kutuma maombi yako ni tarehe 30 Juni 2023. Sasa ingia kwenye timu ya masoko na mauzo ya kidijitali ya ITV, Radio 1, Capital TV na Capital Radio. ITV Super Brand Afrika Mashariki. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Shukrani sana kwa kuwa nasi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo duniani. Karibu sana katika kipindi hiki cha Kumekucha. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakupa fursa kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ambayo tumebahatika kupo nayo kwa siku hii ya leo, pamoja na mahojiano. Tukisalia hapa, Farida Mbilinyi atatufahamisha kile ambacho kimejiri kwenye magazeti katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Baada ya hapo, tutaelekea katika upande wa pili ambapo itakuwa ni mahojiano. Farida, habari za asubuhi?
Salama Benjamin, za kwako?
Salama kabisa. Lipi kubwa zaidi?
Yako mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ile taarifa ya maadhimio ya Bunge kuhusu hifadhi ya Ruaha, lakini pia na hifadhi ya msitu ya Kigosi.
Karibu sana, uwanjani wako.
Asante Benjamin. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu sana katika udondozi wa magazeti kufahamu makubwa yaliyopewa uzito katika magazeti ya siku ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe, habari kubwa nasema mshtuko miamala ya harufu rushwa ni yenye thamani ya shilingi trilioni 2, taasisi yaipa mbinu serikali kutatua tatizo. Mwema ataja mambo matano kukabili rushwa polisi. Mfanyabiashara aliyedaiwa kujaribu mara mbili kujiua ajinyonga store. Undani wa taarifa hiyo utapata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Lakini taarifa nyingine inasema serikali kumega eneo hifadhi ya taifa iwape wananchi. Upelelezi kesi kuua mke kumchoma wakamilika. Ni mwonekano wa gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema TLS ya kosoa yatoa ushauri ni kuhusu mkataba wa bandari. Muda wa kustaafu jaji mkuu wazua jambo jipya. Undani wa taarifa hiyo utapata katika ukurasa wa 5. Serikali imeshusha miundombinu ya simu ni kauli kwake Nape.
Chalamila asema mabasi ya haraka yaende saa 24. Milinga alia na kufungwa Yetu Microfinance. Lakini hapa kuna habari picha, mtazamaji, habari picha inasema ya Rabi nafsi yangu, ikionyesha wabunge wakitoka kwa haraka ndani ya ukumbi wa bunge baada ya kuahirishwa kwa muda kwa kikao jana asubuhi kutokana na king'ora kinachoashiria hatari kupiga kelele. Mwonekano wa gazeti ya Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Habari Leo inasema hatuna mashaka makubaliano bandari, ni kauli ya kwake Spika. Asema mkataba mwekezaji haujasainiwa, aipongeza serikali hoja za CAG, hatua mtazamo katiba mpya, aeleza sababu kutofukuza wabunge 19. Safari mwendo kasi gerezani Mbagala zaanza. TAMISEMI yashtukia udanganyifu, afua zalishe. Wabunge wakerwa watoto kukata viuno kwenye mahafali. Hifadhi ya Kigosi yafutwa, Ruaha yarekebishwa mpaka. Majadiliano Mchuchuma, Liganga yaanza upya. Dkt. Mwinyi kushiriki jukwaa la uwekezaji China. Mwonekano gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru limeandika bunge la ridhia kufutwa hifadhi, uanzishwaji msitu. Wabunge wampongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi utakaowezesha wananchi kuongeza wigo wa fursa. Pia amiminiwa sifa kutegua kitendawili mgogoro wa Mbarali, aridhia kumegwa eneo lenye kilomita za mraba 478. Chongolo awafunda UVCCM, King'ora chazua taharuki bungeni, kigoda cha mwalimu cha mpatuzo Dr. Salim. Lakini trilioni 1.4 kuimarisha miundombinu ujenzi Pemba, maagizo ya bunge yafanyiwa kazi. Mwonekano gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele. Na mtazamaji, tukigeukia katika magazeti yanayoandikwa kwa lugha ya Kiingereza, naanza na gazeti la Guardian. The Guardian nasema habari kubwa ya yote ambayo imebebwa katika gazeti hili ni kuhusiana na maazimio ya bunge kuhusiana na hifadhi ya Ruaha pamoja na hifadhi ya msitu wa Kigosi. Maadhimio gani? Basi jipatie nakala yako ya The Guardian uweze kufahamu maadhimio ambayo yamefanyika jana bungeni jijini Dodoma. Na gazeti la The Daily News, taarifa nayo ni hiyo hiyo kuhusiana na maadhimio ya bunge kuhusu hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini hifadhi ya msitu wa Kigosi. Maadhimio gani? Jipatie nakala yako uweze kufahamu kiundani zaidi nini ambacho kimeandikwa katika gazeti la Daily News. The Citizen nasema shida ya chakula inavyoathiri biashara ya kikanda. Ni habari imeandikwa kwa ukubwa wake katika gazeti hili la The Citizen kama unavyoliona mtazamaji wa ITV. Haya, na moja kwa moja nageukia katika habari za michezo na burudani, habari za michezo na burudani, na naanza na gazeti la Mwana Sport ambalo ni mahususi kuandika habari hizi za michezo na burudani. Inasema Bayern Man United acha uwane kwa Kan. Haya, lakini nasema Yanga yamlipa kibosi Mkude. Kocha mpya amtaka mwingine faster. Nani huyo? Tafuta gazeti lako la Mwanasport uweze kufahamu kwa undani wake. Lakini milioni 700 za mzuia kiungo Simba ni ule gumzo kwa mashabiki. Haya, Kaseja anasema Diarra ni bora Tanzania. Ni kauli kwake Kaseja, anakuambia Diarra ni bora Tanzania. Mambo ni wengi jamani. Tafuta nakala yako ya gazeti la Mwanasport uweze kufahamu kiundani zaidi kilichoandikwa. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanasport imeandika jeuri sana kwa maandishi makubwa kabisa kama unavyoliona gazeti la Mwanasport limeandikwa hivyo. Na gazeti la Uhuru katika upande wa michezo imeandika mabilioni ya Man City yapigwa chini, bajeti za kitajiri, wadau wakoshwa na Simba na Yanga. Lakini Roy Hodgson kujifunga Crystal Palace. Prison mguu sawa ligi kuu, ni muonekano wa gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari nyingine inasema Mkude atoboa siri nyakati ngumu Simba. Gazeti la Uhuru, michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo na burudani nasema Simba yawapoza mashabiki wake, Yanga Simba under 20 zatolewa kwa aibu. Muonekano gazeti la Habari Leo, michezo na burudani. Haya, gazeti la Mwananchi michezo na burudani imeandika Mkude anavyoingia kikosi Yanga. Mtihani unaoitesa Simba kuachana na asa wadogo, imeandikwa kwa ukubwa wake hapo. Jipatie nakala yako gazeti la Mwananchi uweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Na gazeti la Nipashe katika upande wa michezo imeandika Yanga yaruka kufungiwa FIFA kusajili, Man City atuma ofa yao kwa Rais, lakini Madrid ya mkomalia Mbappe. Undani wa taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 21. Simba yaanika hatima mkataba wa Sawadogo, pia ya mshangao kwa yamtaka kama ana hoja aende FIFA. Man City atuma ofa, hiyo nimeshaisoma pia mtazamaji, na yote imeandikwa kwa ukubwa wake katika upande wa gazeti la Nipashe michezo na burudani. Mtazamaji, kwa nukta hiyo basi sina la ziada, nikwambie tu kwa undani wa taarifa hizi ambazo nimekupa kwa ucheche wake, na kidogo tu uende ukatafute nakala yako uweze kusoma ufahamu nini kimeandikwa katika magazeti hayo kwa undani zaidi kwa kusoma zile kurasa za ndani. Na nimehitimisha udondozi wa magazeti asubuhi ya leo. Kwako Benjamin.
Farida, nikushukuru sana na nikutakia asubuhi njema.
Asante. Shukran sana.
Shukrani sana. Mtazamaji wa ITV, tumefikia nukta ya udondozi wa magazeti ikiwa ni sehemu ya kwanza kipindi hiki cha Kumekucha. Baada ya mapumziko mafupi turejea tena hapa na itakuwa ni mahojiano. Tafadhali endeleeni kuwa nasi.